Huo ni maoni yao, ni mtizamo wao. Kama wanachokisema ni hivyo, basi wa officiate kwenye mamlaka ya kuchunguza. Wangetekwa, yani mimi naiona ni kama ni mtizamo, ni maoni. Wangekuwepo mimi ningehojiana nao.
Walichosema ni kwamba baada ya kuchukuliwa na uhamiaji, wakahojiwa, wakaachiwa, watu wa polisi sasa ambao sio uhamiaji waliwachukua ndo wakaenda sasa kuwatesa, kuwauliza kwa nini mmekuja hapa nchini, mnataka kuharibu usalama. Baada ya kuteswa ndio baada ya muda wakaruhusiwa sasa kuondoka.
Sijui kama umenielewa. Kwanza hayo ni maoni na mtizamo wao, lakini pili, kama wangekuwepo mimi ningehojiana nao nikawauliza wanasema nini, wanamaanisha nini, na maswali mengine mengi ambayo ningeweza kuwauliza. Nilitamani kama angekuwa ni yeye ndio anaongea na mimi ili nimuulize vitu vingi, ili niwe kwenye nafasi nzuri ya kujua anaongea kitu gani.
Sasa nini kilitokea wakati wako mikononi mwa polisi?
Sijui kama mmenielewa vizuri. Sijui kama mmenielewa vizuri. Unaongea kitu kwa niaba ya mtu ambaye baadhi ya maswali ningependa kumuuliza yeye, wewe nikikuuliza uweze kunijibu.